Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya. Top.
Kwa upande wangu mimi, mpira ni biashara. Mbali na kuwa mpira ni biashara, mpira pia ni engo ambayo vijana wengi wamechagua kuutumikia kwa ajili ya kujipatia kipato na kwa ajili ya kuendeleza talenti zao. Kwa hiyo ukizungumzia kwa sakata la Mzize, kinachoendelea ni vile watu wanashindwa kuelewa au watu wanashindwa kutambua kwamba Mzize ni mchezaji ambaye anatakwa na kila timu kutokana na career yake na kutokana na kile anachokifanya na mwendelezo wa performance yake ambayo amekuwa nayo tangu amejiunga na timu ya senior team ya Young Africans, na kila kukikucha anaendelea kuwa bora, na kutokana na walimu wanaokutana nao mbalimbali na training za walimu na kila nafasi anayokuwa anaipewa anaitendea haki, haijalishi anakosa nafasi ngapi, anatoa assist, anafunga, hafungi, haijalishi. Maana mchezaji kutopata nafasi au kutofunga goli haimaanishi kwamba ni mchezaji mbaya, ila ni vile anakuwa yeye kama hajafunga goli basi yeye anakuwa ni chanzo cha magoli kupatikana. Yeye anapokuwepo kwenye eneo la ushambuliaji anawasababisha wengine wapate nafasi za kufunga kutokana na kwamba mabeki wengi wanajikeep busy na yeye. Kwa hiyo kwa performance ya Mzize imepelekea baadhi ya vilabu vingi barani Afrika kumtafuta kuhitaji huduma yake. Wameona ni mtu sahihi ambaye anaweza kwenda kuziba kwenye eneo la ushambuliaji wanapokuwa wanamhitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo Esperance de Tunis wameweza kuleta ofa ambayo bado haijaturidhisha, na Zamalek pia waliwahi kuulizia na Piramidi wameulizia, baadhi ya vilabu vingi, Ismailia pia wameulizia. Ni kutokana na upambanaji wa Mzize na performance yake anayoionyesha kwenye viwanja vya mazoezi, kwenye viwanja vya michezo. Alikuwepo Mayele, Piramidi wamemtoa Mayele Young Africans. Kwa hiyo wanaamini Mzize kwa fighting spirit yake anayoionyesha na performance yake anayoitoa ni mtu sahihi wa kwenda kuwapatia matokeo wanayokuwa wanayahitaji. Kwa hiyo ili waweze kumpata, wanatakiwa wawasikilize Young Africans nini wanakihitaji, kwa sababu Young Africans ndio sehemu pekee ambayo imemuibua Mzize. Mzize ametolewa huko alikotoka akaja akapelekwa kwenye timu ya Young Africans ya under 20 na amepandishwa kutoka under 20 akaja timu ya wakubwa, bado akaonekana kuwa bora. Kwa hiyo haiwafanyi watu kuibeza Young Africans na kuwasema kwamba Young Africans wamekuwa wachoyo siku zote. Hapana, unatakiwa utambue kwamba Mzize amejipandisha thamani yeye mwenyewe kwa fighting yake, na pia klabu yake imempandisha thamani kwa kumpa nafasi kila wakati, kwamba kila nafasi ya Young Africans inapocheza ni lazima Mzize aanze au anaanzia benchi, lakini nafasi atapata, na pale anapopata nafasi anajitahidi kuonesha kitu alichonacho. Ndio imepelekea vilabu vingi barani Afrika kuhitaji huduma yake. Kwa hiyo mimi nawashangaa sana watu wengi wanaosema kwamba Young Africans ni wachoyo. Unatakiwa utambue mchezaji anapoelekea anaenda kwenye timu gani, anaenda ukanda gani. Isije ikawa kwa wachezaji wengi, ikawa kama mfano wachezaji wengi walioenda ukanda wa kaskazini wakashindwa wakarudi. Kwa hiyo Young Africans mimi kwanza niwapongeze. Kwanza ni kuonesha jeuri mbele ya timu za Waarabu ambao wamekuwa ni vigogo kuchukua wachezaji. Kila mchezaji anayeonekana kwenye ukanda wa watu weusi wao wanataka wamchukue. Hiyo tunaita ni tamaa. Kwa hiyo usipokuwa na jeuri ya pesa kuweza kumshawishi mchezaji abaki, haijalishi ni pesa au projekti yako unayoiweka mezani na mchezaji akavutiwa nayo, ukaamua kumtoa mchezaji, wewe utakuwa moja, unaua kipaji cha yule mchezaji; mbili, utakuwa na wewe unaua au unaua malengo yako ambayo ulikuwa umejiwekea. Ili uwe timu kubwa, ili uwe timu bora, unatakiwa uweze kuingia sokoni kucompete dhidi ya vilabu vinavyotoka ukanda wa kaskazini, kuingia sokoni kutafuta wachezaji wazuri. Wydad akisema anataka Mzize, wewe ili uweze kumbakiza, unatakiwa uweze kumshawishi mchezaji, ubishane na Wydad, ubishane na Al Ahly, ubishane na Esperance, ubishane na Raja Casablanca, kuweza kuzuia wachezaji wako wazuri wasiende, kwa sababu unahitaji kitu kitengenezwe kwenye timu yako, uwe timu bora barani Afrika, ulete mataji ya Afrika, uweze kuwa timu bora au klabu bora kwenye ligi unayoshiriki. So unawezaje kuwa timu bora kama utawaachia wachezaji wazuri wanaondoka? Unawezaje kuwa timu kubwa kama unashindwa kucompete mbele ya vilabu vikubwa ambavyo ni tishio kwenye msuli wa kifedha, wanakuja wanachukua wanaondoka? Watu wengi wamekuwa wanailaumu sana Young Africans kwamba Young Africans imekuwa ni na uchoyo.
wa kuruhusu wachezaji kwenda eneo analokwenda ni sahihi, na anapoenda anaenda kupata nafasi.
Achia wachezaji waondoke.
Walienda kina Luis Miquissone, yuko wapi sasa hivi Luis Miquissone? Alienda Clatous Chota Chama kwa bei kubwa tu, yuko wapi? Alienda Nickson Kibabage, alikuwa Morocco, yuko wapi sasa hivi? Alienda Simon Msuva, yuko wapi sasa hivi? Walikuwepo hata na wachezaji wa timu za wanawake. Simba Queen alikuwepo, Mwanamisi Gaucho alikuwepo Morocco, yuko wapi sasa hivi? Kwa hiyo unatakiwa uangalie huyu mchezaji ninakompeleka kuna usalama kiasi gani, ataenda kulipwa pesa zitahesabika ni nyingi. Je, kipaumbele cha mchezaji cha kwanza anapoenda kucheza mpira au anapokuwa anaanza kucheza mpira, huwa kipaumbele chake ni fedha au kipaumbele chake ni mataji? Unakuja kugundua kwenye mpira kitu kinachotafutwa ni mataji. Ndio maana kina Ousmane Dembele hawajaweza kwenda Saudi Arabia, wameenda kwenye timu ambazo zinashiriki ligi ya bara la Ulaya. Kina Kylian Mbappe hawajaweza kwenda kwenye ligi ya Saudi Arabia kwa sababu wanahitaji mataji na ukubwa kwenye engo ya mpira. Mpira hata ucheze kwenye timu gani, sababu utacheza na kulipwa utalipwa, si ndio? Ndio maana unakuta wachezaji wote walioenda Saudi Arabia ni wale ambao wameshakusanya kila kitu kwenye bara la Ulaya, wanaenda kumalizia mpira Saudi Arabia kwenye pesa. Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans wako sahihi kumkatalia Clement Mzize kwa sababu wao ndio wanaompandisha mchezaji wao thamani. Umeelewa?
Kwa hiyo ina maana wewe unaungana na klabu ya Yanga kwamba Clement Francis Mzize asiondoke ndani ya Yanga.
Sio kwamba asiondoke, asiondoke kwa dau wanalolitaka wao wanaomuhitaji, kwa sababu Young Africans inatakiwa inufaike na Clement Mzize anufaike, na akiondoka aondoke kwa masharti, wafungiane mkataba kwamba timu atakayoenda ni lazima awe anaanza kwenye kikosi. So tu wameishamchukua, wameishachukua pesa, wamempatia Young Africans, afu Young Africans ikamtelekeza. Mzize kwa umri wake bado anatakiwa acheze, anatakiwa kulisaidia taifa, anatakiwa asaidie klabu yake. So unamchukua unampeleka kwenye timu ya Waarabu, anaenda kukaa benchi. Kina Sadio Kanouté si wamerudi hapa,
Amerudi, ametambulishwa Azam, ndio.
ametambulishwa Azam, si ndio? Wameenda wachezaji kina Kibabage si walienda Morocco wakarudi hapa. Wameenda kina Msuva si wameenda Misri wakarudi hapa.
Kaja Msuva lakini kaenda ndio.
Msuva ndio maana kila msimu, yani Msuva anacheza msimu mmoja, mkataba wa msimu mmoja. Kila msimu anahama timu. Kila msimu yuko kwenye kila timu. Ni misimu mingapi Msuva ameenda akacheza kwenye timu ya ukanda wa kaskazini baada ya kutoka Wydad akacheza misimu miwili mpaka mitatu.
Sasa
Kila msimu mwaka mmoja timu mpya, mwaka mmoja timu mpya. Ni kwa sababu wanashindwa kuendana na kasi ya yale mataifa na uhitaji wa yale mataifa. Ili uweze kukompiti mbele ya Mwarabu upate chance. Mayele sasa hivi si ndio amewapatia Pyramid kombe la klabu bingwa, lakini bado anaanzia benchi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani Young Africans wako sahihi kumkatalia Clement Mzize mpaka wapate pesa wanayohitaji. Alafu kwa ushauri wangu mwingine kwa Young Africans, kama wataridhia Mzize kuondoka, wanatakiwa kwenye mkataba waweke kipengele kwamba tunamwachia huyu mchezaji, ila ni lazima apate nafasi ya kucheza. Ili asiweze kucheza, labda awe na kadi tatu za njano, awe na kadi nyekundu, awe anaumwa, awe anatumikia adhabu, ndo asiweze kupata nafasi ya kucheza. Tofauti na hapo, anatakiwa apate muda wa kucheza ili tuweze kupata mtu sahihi kwenye timu ya taifa.